Tunajua mitambo inaitwa mitambo, na mambo ni nyingi na itakuwa nyingi. Leo nimesimama
Today we have stood
kwa sababu ya Yesu.
because of Christ.
Sitaongea mambo ingine ambayo ni kinyume ya Yesu.
We are not going to talk contrary to what Jesus said.
Ndio maana inaitwa church.
That's why we call it a church.
Hapa ni mahali mimi nipate neno na wewe upate neno,
It's where we share the word of God.
kwa sababu hiyo ndio maana kukawa na hekalu.
That's why we have the temple.
Ndiye na Mungu akachagua wale watu wanastahili wakiakilisha hekalu.
And Jesus chose who are to present the temple.
Ukiangalia Yesu hakuwa mwanasiasa.
And Jesus was not a normal politician.
Yeye alikuwa kazi yake ni kueneza Yesu, kueneza Injili.
His mandate was to preach the word of the gospel.
Na wewe ndio ukachaguliwa uwe mmoja wa kusikiza neno.
And that's why we were chosen to be amongst those who listen to the word of God.
Wewe ukijua hivyo utaona kweli kila mtu ana maana mahali fulani.
If you understand that, then you know everyone has the meaning.
Kwa sababu wakati ulikuja kwa Yesu
When you came to Christ,
ulikuta kweli neno la Mungu ni la ukweli.
you find the word of God to be true.
Na kwa sababu ni la ukweli,
And it's because it's true,
wakati ulikuwa hujasadiki neno la Mungu,
when you didn't wait upon the word of God,
ukiangalia ulikuwa na changamoto za aina nyingi.
you didn't have many, many challenges.
Lakini wa leo kwako kuja kwa Yesu kuna mambo mengi sana ambayo umeondolewa.
There are many things that have gone away from your life which are bad.
Na wewe hata ukizungumza unasikia kweli, nilikuwa nimefinyiliwa mahali pale.
Even when you speak, you know that those things have gone away.
Na kwa sababu ulikuwa unafinyiliwa hata hutaki kurudi huko.
You don't want to go to that place where you are.
Kwa sababu kule kulikuwa changamoto.
Because that place there were many challenges.
Ulikuwa kuko ndio magonjwa yalikuwako, kulikuwa na changamoto za aina nyingi.
There were many diseases and also many challenges.
Lakini wa leo tangu uje kwa Yesu,
But since you came to Christ,
ukiangalia mambo mengi yamepoa.
you find that everything for now is okay.
Kwa hivyo nami nikiangalia wakati ninapohubiri neno,
And when we preach the word of God,
mimi najua kwanza neno la Mungu ni la haki
we know that it is truthful.
na sina tashwishi.
And he doesn't wonder about it. He knows it is true and righteous.
Mimi vile ninasoma neno la Mungu, mimi nasoma ukweli ati ni hivyo na ni hivyo.
It is the truth of the matter.
Nataka kuongea jambo moja tu kidogo. Kuna watu wengine walienda, walikuwa na changamoto zao. Nataka kuangalia in the book of Luke chapter 9. Luke chapter 9. Yeah, Luke chapter 9. Kuna watu wengine walikuwa safarini, lakini wakiwa safarini kuna jambo lilifanyika, na hilo jambo ndio nataka ulijue wewe,
There was something that happened and we want to study it today.
kwa sababu ukilijua hilo najua tutaweza.
When you understand that, then it will be well.
Aha, Yesu ukiangalia that is 9 verse 50. 51, tuanze 51.
51, it says, when the days drew near for him to be taken up, he set his face to go to Jerusalem. And he sent messengers ahead of him, who went and entered a village of the Samaritans to make preparations for him. But the people did not receive him, because his face was set toward Jerusalem. And when his disciples James and John saw it, they said, Lord, do you want us to tell fire to come down from heaven and consume them? But he turned and rebuked them, and they went on to another village. Verse 57.
And they were going along the road. Someone said to him, "I will follow you wherever you go." And Jesus said to him, "Foxes have holes."
Amen. Yes, najua already wewe umepata kitu kama wewe ulikuwa tayari. Lakini kama hukuwa tayari, imeendelea hivyo na ikafuka. Huyu ni Yesu. Na Yesu 52 yeye aliambia wanafunzi wake waende wapitie Samaria wakienda Yerusalemu.
Jesus said to his disciples to go through Samaria to Jerusalem.
Naye Yesu mwenyewe yeye alikuwa yeye anataka kwenda Yerusalemu,
Jesus wanted to go to Jerusalem.
lakini hawa wanafunzi wake
But his disciples,
wakati walifika Samaria,
when they arrived in Samaria,
watu hawakuwapokea.
people did not receive them well.
Wakati waliona hawakupokelewa vizuri,
And when they saw that they were not received well,
wakasema
they said unto themselves,
tuitishe moto.
"Let us call fire from heaven."
Pigia Yesu makofi. Yesu hakuwa na haja na Samaria, yeye alikuwa na haja na Yerusalemu.
Jesus had the need to go to Jerusalem.
Ukijiangalia wewe, changamoto huwa ni mahali hapa, na hapa ndio watu haelewi vizuri.
This is why people don't understand.
Ukiangalia kuna watu wanaomba ombi wakiwa na mawazo ngapi?
People pray prayers when they have different thoughts.
Na uangalie uone wale wako na changamoto, mtu katika mawazo yake ako na mawazo mawili,
People have two thoughts.
kwa sababu Yesu alikuwa na haja na Yerusalemu, hakuwa na haja na Samaria.
Jesus was in need to go to Jerusalem, not Samaria.
Lakini hawa nao wakafikiria ati hapa Samaria, hata hapa tuhubiri.
The disciples thought to themselves that they would also preach to Samaria.
Yesu hakuwa pamoja na hiyo mawazo ambayo walikuwa nayo.
Jesus was not together with them in that thought.
Wewe nawe ni muombaji.
We are also prayerful people.
Ukiangalia changamoto zile uko nazo ni changamoto rahisi kidogo ambaye utawachana nazo saa hizi.
We just have small challenges that we ought to live.
Ukiangalia wakati uko kwa maombi,
When we go to pray,
kuna ile unafutwa katika mawazo, unafutwa kwingine,
your thoughts are taken away from prayers.
na unaenda unajikuta uko kwingi.
You find yourself in another land.
Ukiangalia purpose yako ya kuomba, pengine ulikuwa na shida ya mwili.
Perhaps when you went to pray, you had that problem with your body.
Ukiwa changamoto yako ni mwili, make sure ati wewe ukiingia kwa roho hutafutwa upande huu na ule mwingine.
Make sure when you go to pray, your thoughts will not wander.
Ukiangalia watu wengi tuko na Roho Mtakatifu.
When you see many people, they have the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu lazima umulinde kwa vyovyote vile, ili usiletewe mambo mengine.
You must guard the Holy Spirit so that other things cannot be brought to your thoughts.
Wewe angalia wakati unaomba, yani unakuta ni kama unaenda zigzag, unafutwa huko, unafutwa kule. Hata ukiangalia mwisho wa maombi haina anza.
And that's why you find that your thoughts are taken from place to place and you don't find an answer to your prayer.
Wengi wetu sisi ni waombaji,
A lot of us are prayerful people.
lakini unakuta unafutwa kule na unafutwa kule.
We find that our thoughts wander from place to place.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa akwele. Maombi ya Roho Mtakatifu lazima, ukiwa huna hufutwe huko, lazima isikizwe, kwa sababu nani alisema tuombe kwa Roho?
If your thoughts are not taken away, then the prayers of the Holy Spirit must be heard.
Ukiangalia last time tusoma, kuna wale wanatafutwa ni Mungu wae wakimuomba.
We read from last Sunday scripture that God is seeking some people.
Ikiwa yeye ndio anatafuta, akijua mimi, wewe na huyo mwingine, tukienda kwa maombi tunajua tunaenda kwa maombi.
God is seeking people, but we do not know when we go to pray.
Sababu ukiwa wewe utajikanganya hapa, ndio unakuta somebody with the Holy Spirit ati amegonjeka. Na ati tena Mungu anawatafuta hawa wamuo.
How can you be a prayerful person and you're sick, and God says that He is seeking for such people?
Kama hujui wewe uko na roho ya kweli,
If you do not know you have the true Holy Spirit of God,
ukiwa na roho wa kweli,
if you have the true Spirit,
ukiingia ndani ya Roho Mtakatifu unakuta changamoto zako zinai,
if you dwell in the true Holy Spirit, then your challenges go away.
na hakuna mambo mengine ya kuongezea, sababu Roho Mtakatifu kama hujui, Roho Mtakatifu ni moto.
The Holy Spirit is a blazing fire.
Ikiwa ni moto na wewe roho yako ni moto, hebu angalia vizuri hapo, ni salamu tu, kwa sababu wewe mwenyewe ulijua nikienda kwa maombi mimi naenda kuomba nani? Mungu. Yesu alikuwa anaelekea Yerusalemu, lakini mawazo ya wanafunzi alikuwa anaelekea Samaria.
Jesus was going to Jerusalem, but the thoughts of the disciples were to Samaria.
Hebu angalia hawa ni watu wawili.
These are two different people.
Yesu mawazo yake ni kupitia Yerusalemu. Kupitia Yerusalemu hakuwa na haja, kupitia Samaria hakuwa na haja na Samaria.
When Jesus was passing through Samaria, he was not in need of that place.
Yeye kazi yake, mimi nilienda kuomba. Hata wewe think twice. Wewe ni muombaji. Na Biblia inasema Mungu anawatafuta watu wamuombe kwa roho na kwa
The Bible says God is seeking for people to pray Him in spirit and truth.
wewe na shida zako. Hata wewe fikiria, mlitoana na shida wapi?
Where did you get your problems and challenges from?
Kwa sababu wale wamepewa kazi ni serikali ile ambayo iko saa hii, wako aje? Wako sawa au bado wanaomboleza?
Even for those people who have been mandated by the government, do they have money or do they not have?
Ukiangalia wanafunzi wa Yesu, wao walikuwa na nia fiche ndani ya mawazo, na ndio maana walikasirika. Sijui makasiriko ni the fruit of the Holy Spirit.
Is anger as a fruit of the Holy Spirit?
Hata wewe angalia, angalia, anza kujitafuta, ni mahali gani mnakosania na roho wa Mungu?
Where are you wronging the Holy Spirit of God?
Sababu ukikosea Roho Mtakatifu, yeye ghadhabu lazima upatikane. Nataka uangalie vizuri in the book of 63, nafikiri Isaia sijui 63:10, nataka uangalie sababu ni vizuri hii jambo lijulikane na mimi na wewe, kwa sababu likijulikana kila mtu atakuwa na safari mzuri. Utaenda safari isiyo na majuto, Utaenda safari ambayo haikusumbui na itakuwa mzuri. Yes, 63:10.
It says, but they rebelled and grieved the Holy Spirit. Therefore, he turned to be their enemy, and himself fought against them.
Amen. Walimkasirisha Roho wa Mungu,
They grieved the Holy Spirit of God,
naye Roho wa Mungu akageuka
and he turned on them,
akawachapa.
and he became their enemy.
Kwa nini mimi ninachapwa? Kwa nini wewe unachapwa?
Why are we being judged by the Holy Spirit?
Ukiangalia mimi nimekataa, ninaambiwa kwa maombi niende nijue ninaenda kwa maombi.
When we pray, we must understand that we have gone to pray.
Hakuna mambo ingine, hakuna mawazo ingine. Wazo ni vile Roho Mtakatifu atakavyozungumza, ndio ni mimi nifikie, nikubalike, kwa sababu hivyo ni Biblia inavyosema.
The only thoughts we ought to have when we are praying is the thoughts of the Holy Spirit, so that our prayers can be heard.
Angalia, wewe ni muombaji
You are a prayerful person.
na unaomba, hakuna mtu anakataa,
There is nobody who can deny that you are praying.
lakini uko na changamoto zile uko nazo.
But you have your challenges that you have.
Wewe hukujiachilia kwa Roho Mtakatifu, sababu ukijiachilia kwa Roho Mtakatifu, hata iwe na isiwe, lazima shida yako iondoke.
If you leave yourself to the Holy Spirit, then your challenges must go away.
Lakini ukikataa hapo, nataka uangalie vizuri, sababu hapa ndio changamoto na ndio shida.
This is where we have problems.
Mimi nimeenda maombi,
When you go to pray,
Roho Mtakatifu aliniambia niombee mambo ngapi?
how many things have the Holy Spirit said for you to pray?
Hawa ni watu wakana soro, na uangalie even the church, the problem. Sababu wewe, Yesu anataka kuelekea Yerusalemu. Fikiria vizuri. Yesu hana haja na Samaria.
Jesus is not in need of Samaria. He want to go to Jerusalem.
Wewe uko katika maombi, umechukuliwa mateka.
Your thoughts have been taken captive,
Wewe unapelekwa kwingine.
and they are taken to somewhere else.
Sasa wewe ni muombaji, hakuna mtu hajui hivyo, lakini hutatoka na kitu katika hiyo maombi.
You are a prayerful person, nobody can deny that, but you won't come out with anything.
Mimi ni mmoja,
Him being one of us
mimi ni muombaji.
is a prayerful person, just like you.
Hata wewe kuna marafiki zangu hapa huwa wananiamsha wewe. Wewe bosi na wewe umekuja kulala. Si unipigie makofi. Wewe rafiki yangu ambaye umewahi kuniamsha. Naona marafiki zangu wanapiga pole pole. Piga kwa nguvu, si umeniamsha. Yes, umeniamsha. Kwa sababu mimi niliibi.
His thoughts were taken away.
Wakati nimelala nilikuwa naroba nikiwa Samaria au nilikuwa naelekea Yerusalemu. Amen. Hii ndio ile, unajua kwa nini nimejileta kwako? Kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Umefanya kazi nzuri sana kwa kuniangusha. Mungu akubariki sana. Sita vita. Kwa sababu nimepelekwa Samaria.
Samaria.
Kwa hivyo wale na wao wakamkataa Roho Mtakatifu, naye akaleta vita.
We find that these people grieved the Holy Spirit, and then he became their enemy and fought them.
Na kwa sababu vita ilikuja, mimi ndio huyu nikalala, pengine wewe ukangojeka, kwa sababu hata na wewe unaelekea wewe Yerusalemu, unaenda Samaria. Amen.
It seems that we went to Samaria instead of heading to Jerusalem.
Ukiangalia wale wanaenda, Yule mtu mawazo yake inaibiwa wakati wa maombi.
For that person whose thoughts are stolen when they are praying,
Unajua, unaweza kuamsha mtu. Ah, wacha kunisumbua. Si unaona huyu mtu bado ako Samaria? Kwa nini? Wacha kunisumbua. Unajua nilikesha usiku, ndio sasa unaona nikilala mchana. Pigia Yesu makofi. Ati ulikesha usiku. Kwani ulikuwa na kesha na shetani? Amen. Kwani ulikuwa wakati ulikuwa unakesha, ulikuwa jobu ya Yesu au ulikuwa jobu yako? Kuna yale mambo wewe ulikuwa unataka kuombea. Na uangalie vizuri, hiyo mambo haifanyiki na haitendeki.
you find that there are items that you are going to pray for. And
Ukitaka kujua ati umekasirisha Roho wa Mungu, ni wakati unaenda uko mgonjwa na unatoka na magonjwa.
if you want to know if you have grieved the Holy Spirit, if you go to pray, you still have the diseases, and when you come out of prayer, you still have them, then you have grieved him.
Ulienda pale ukiwa na kohoa na bado unatoka ukiwa na kohoa. Kwani ulienda kuomba nani? Tena rukaruka msituni. Unajua mambo ingine iko uchungu sana. Ati wewe mimi ndio mimi naona unajua usiku wangu natubu makosa yako, na wewe unajitetea. Sikuwa nimelala. Nilikuwa na kitu. Sasa hiyo mtu ameumwa ni usingizi. Niko marafiki wangu wawili hapa, huwa saa ingine wanashakiwa. Isipokuwa sitakagi vita, lakini sasa nimetangaza vita. Wewe ambaye nitakupiga picha ndio ukubali, unakataa hata chakula ikiwa kwa mdomo. Imagine hata chakula ikiwa kwa mdomo, na watu wanaona hii ni chakula. Sasa vizuri, vijana mjikae tayari. Wewe rudi nyuma ya kamera, wewe uangalie mtu yote kimdomo kwanza, uangalie, usimchape kabla ya kimdomo. Ukiona kimewekwa kando, Bwana asifiwe sana. Mtu anakataa nako eh? Kama Kristo ulituambia hawa watu wako na stori mrefu sana, hakubali uongee. Ukitaka kujua mtu aliisha, akubali uongee. Hapana, he has reason and excuses which are the nails used by a failure. Mimi ndio nimetubu yako, sababu wewe ndio umeniamsha. Iko mada mzuri hapa sana. Yeye huniamsha. Na ni kweli, hiyo ni kitu wewe madamu ni sahihi nikatae, wewe utaonaje? Ai, hata huyu pasta wetu ni mlevi. Anakataa, si mimi nimemwamsha mara kadhaa. Yes. Lakini wewe ukiamshwa, hapana, nilikuwa kwa Yesu. Ulikuwa kwa Yesu. Ukifanya nini usingizi? Kama nilikuwa. Na iko watu wawili, watatu, watano. Hata kama kuambiwa tulikuwa na I'm okay. Nilikuwa deep. Na ni mtu anang'orota. Nilikuwa very deep. Bwana asifiwe sana. Sasa wale Kristo naye muendelee kusomesha. Eh? Kwa sababu kuna wengine mambo ni mengi, hatakagi yeye ajue problem zake, lakini za watu.
People don't want to accept their problems, but
Lakini Biblia ikatuambia wale walimhuzunisha Roho wa Mungu, naye akaleta vita kwao,
the Bible says that if you grieve the Holy Spirit, he will bring enmity to you.
na yeye anakuletea vita,
He brings this enmity.
kwa sababu mimi siendi na ile njia. Biblia inaniambiaje? Wakati unaomba, tuko pale 8:26 Romans. Wakati wewe unaomba, wakati mimi ninaomba, Inasemaje?
Likewise, the Spirit helps us in our weakness, for we do not know what to pray as we ought, but the Spirit himself intercedes for us with groanings too deep for words.
Endelea.
And he who searches hearts knows what is in the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints according to the will of God. And we know that for who love God, all things work together for good, for those who are called according to his purpose.
Amen. Huyo Roho Mtakatifu
This Holy Spirit,
yule wewe ulipewa.
who you are given,
Ngoja nikwambie, hakuna jambo liko juu ya Roho Mtakatifu kama hujui.
is nothing that is above him.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, wewe uko mahali juu.
You are in an uplifted place.
Kwa sababu nataka tuangalie ndio hii kitu pengine ieleweke, sababu nataka ieleweke. Sababu hili jambo likieleweka, wewe ambaye uko na Roho Mtakatifu, sijui 10:19 in the book of Luke 10:19, ndio uone vizuri. 10:19, nataka kuangalia kama inasema hivyo. 10:19,
It says,
Luke 10:19 inasemaje?
"Behold, I have given you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall hurt you. Nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rejoice that your names are written in heaven."
Amen. Yangu Biblia inasonga mbele kidogo na inataka uiangalie vizuri. Wengi wamekulia hii neno, ni marafiki zangu. Kizungu yangu, behold, I have given you authority and power to trample upon serpents and scorpions, and the physical and mental strength and the ability of all the power that the enemy possesses, and nothing in any way, nothing shall in any way harm you. Nevertheless, do not rejoice at this, that the spirits are subject to you, but rejoice that your names are enrolled in heaven. Amen. Wewe ukiangalia Ephesians 1:14, uliandikwa jina lako likaandikwa, ukawekwa mark ati wewe ni mtu wa maana sana.
Your name was written, and a mark was bestowed upon you that you are an important person.
Sijui kama nimesoma Ephesians 1:14, ujisomee wewe. Ndio sasa hii takataka tumambo twingi, wewe uondoke mahali pale, sababu usipoondoka sioni mkiandamana. Mtaandamana na Yesu aje ikiwa wewe hata ile roho uko naye hata huitambui?
It seems that you don't understand the spirit that is in you.
Inasemaje yako?
Ephesians 1 verse 13. In him who also, when you heard the word of truth, the gospel of your salvation, and believed in him, was sealed with the promised Holy Spirit, who is the guarantee of our inheritance until we acquire possession of it to the praise of his glory.
Amen. That the Spirit is the guarantee of our inheritance. The first fruit, the pledge, the foretaste, the down payment on our heritage, in the anticipation of its full redemption and our acquiring complete possession of it to the praise of his glory. Ingine inasema you are marked with a seal. Amen. Sijui kwako Roho Mtakatifu kwako wako aje?
I don't understand who the Holy Spirit is to you.
Sababu ukiwa na Holy Spirit hakuna mambo ya kukushida. Andika mahali. Hata iwe namna gani, soma vizuri, omba vizuri, Mtu mzima ukisha, tunasema kiroho, si mtu. Watu wanajua mimi mzee wa 75,
When you become a mature person spiritually,
lakini pengine Yesu ananiita mtoto. Ndio unaonaga ukiitwa kama sio eh? Ukiwa breastfed, sijui kama wewe umewahi kuona ukinyonya ukiwa kimutu kikuu, au nyinyi hakuna kitu Roho Mtakatifu anawaonyesha, nyinyi mlifika. Unajikuta mimi ni kizee kama mimi na kinakuwa kama mtoto, unajiona ni wewe na unanyonyeshwa tu. Kwa nini unaonyeshwa, unanyonyeshwa? Hukuwa na nafasi ya kupea Roho Mtakatifu chakula,
you didn't have that chance to give the Holy Spirit his food that he needs.
kwa sababu akishapata chakula unaanza, hata Mungu anakuonyesha kwa ndoto, wewe kazi yako unakuleka kamchele na kaugali,
God will reveal to you these things in the dreams.
na unaona unakaa. Hata wengine sitaki kuuliza sana, nikiuliza hata unani jana kamchele kalikuwa sawa. Wewe kwa kiroho huko kilomita milioni 1 nyuma alikula kamchele, kwa sababu chakula ya kiroho in the book of Hebrews ni chakula kikuu. Pigia Yesu makofi. Chakula kigumu, nataka usome, soma Biblia yako 5:11, soma teremka. Ndio sasa mimi nijue chakula. Wakati unaniona ati nika ugali na tusukuma, nasema kiroho, sisemi usikule ugali na sukuma. Mimi sikujagi kwenu na siletagi kitu. Lakini in your dream ukiona wewe unakula kamshehele na kaugali na tusukuma, naongea mambo ya kiroho. Mimi sikwambii usikule sukuma, hiyo ndio mahali umefika, na hiyo ni chakula. Chakula kigumu ni gani? Hata wewe soma 11:5, Hebrews 5. Ndio sasa tukitoka hapa kila mtu awe na nguvu ya kwenda kufanya kazi. 5:11 nasemaje? Yes.
About this, we have much to say, and it is hard to explain, since you have become dull of hearing. For though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you again the basic principles of oracles of God. You need milk, not solid food. For everyone who lives on milk is unskilled in the word of righteousness, since he is a child. But solid food is for the mature, for those who have their powers of discernment trained by their constant practice to distinguish good from evil.
Amen. Chakula hiki kamaziwa hako ni kamto na hiki chakula. Chakula wewe ni kuona, mimi sisemi na kuonyesha. Sisemi ile chakula kila siku wewe unakula. Chakula ni wewe, weka kwa tumbo yako, weka kwa tumbo yako. Lakini chakula wale ambaye wamezoea kamaziwa, kaugali, kamchele, bado hawa ni watoto kiroho, hawana kiroho hawana kitu. Atoe mtu niambia ndoto, ananiambia, anafikiria ananiambia tena pasi. Nijikuta tunakula kamchele, hata nikafikiria kali kamchele. Na nikamchele ka white. Kanawekwa viazi tatu. Unakapomoa vizuri sasa. Jana nilikuta nikikula. Unafikiria ni kitu unaniambia. Saa hiyo kamati inafika hapa. Leta kitambaa. Kuna wengi, sijui kuna wengi leo, hakuna wengi wako na kitambaa. Kwani wewe unakuanga na Filipi? Kwa sababu gani? Hii ni chakula. Hii ni watu. Bado huyu hajafika nafasi ya kujiombea yeye. Hata hajui maombi. Maombi wewe tumesoma pale. Maombi ile unaomba wewe hujui.
Amen. Ile maombi yoyote unaomba ukinyang'anywa, wewe ulikuwa unaongea kwa roho, alafu dakika hiyo ingine theria theria theria. Ai. Wewe na sungura, tofauti yako na sungura ni gani? Wewe ulikuwa unaenda vizuri, kwa sababu hapa tuondoe. Yesu akiambia hawa, akisema tulani hawa watu wa Samaria, hiyo ondoa kwa mawazo, kwa sababu ni nani alimwambia anataka kwenda Samaria? Hakuna mtu. Yesu hakuambia. Yesu anataka Yerusalemu. Ndio unakuta miujiza kwako haitendeki, miujiza haifanywi, na miujiza ni ya kila siku. Amen. Miujiza usidanganywe ati mpaka ungojee sadi ndio miujiza itendwe. Miujiza kwa mwokovu ambaye ako na Roho Mtakatifu ni ya kila siku.
For a person who is truly saved, you must witness miracles every day.
Kwa sababu gani? Yeye anaongea na boss.
Because he talks to God directly.
Hebu niambie, ikiwa president wetu nikifika tu hapo nitatoka bila kitu kweli? Kufika tu, wacha hiyo mambo ingine, kufika kwake pale, ukweli sitakubaliwa, sitakubaliwa nitoke. Hata kama saa hii nikienda kwa marafiki zangu huko wanafanya kazi, si lazima nikule lunch. Unajua sitakuja kwako kwa sababu wewe hujakuwa promoted. Kuwa promoted utaniona. Siupigie Yesu makofi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikifika kule hata lunch, huwezi kutoka hapa bila lunch. Yeah? Hata kama uko busy, unarudi kwa wallet. Wallet unajua ya boss inakuwaga imepa. Unafikiri inapakwa jugu. Hata wewe unajua. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umeenda kwa boss, nawe wewe mwenyewe ukapewa Roho Mtakatifu. Nani alikupea kazi ya kuombea watu?
You are given the Holy Spirit who gave you that task to pray for people.
Nani alikupea kazi ya kuombea watu? Si yako. Ndio unaomba kwa lugha ile ambaye huelewi,
You are praying with a language that you do not understand.
lakini wewe unabadilisha. Yaani unabadilisha. Sure. Nani alikwambia uombee watu? Wewe ulikuwa unaenda Yerusalemu, wacha kugeuzwa mawazo yako ibadilishwe, upewe kazi ni upewe. Nani alikupea kazi ya Roho Mtakatifu? Inapeanwa na Mungu ili wewe uombe vile Mungu anataka, naye akupe zawadi.
The Holy Spirit wants to pray so that he can reward you also.
Najua hiyo imekupeleka nje kidogo. Mimi ndio nilijipeleka kwa Mungu nikao, mimi ndio nilienda. Biblia kuna mahali ingine inasema uombee watu. Nafikiri unachanganya. Na ndio uko na wewe umechanganyikiwa kwa sababu hujui. Wakati Paulo akisema na mnikumbuke, hiyo ni tofauti.
There is a verse that says that you pray for people. That's a different verse.
Wale verse 15 Romans, wale hawana nguvu. Sasa mimi siko huko, niko kwa Roho Mtakatifu.
You must understand that you have gone to the Holy Spirit.
Sababu utajibandika kazi ambayo hujapewa. Wacha Roho Mtakatifu anajua ni wapi, ni nani anastahili kukumbukwa. Pigia Yesu makofi.
The Holy Spirit knows whoever is supposed to be prayed for.
Sababu wakati hawa wanatafutwa ni Mungu, waombe kulingana na mapenzi ya Mungu.
You find that God is seeking people to pray according to his promises and word.
Nawe ukienda kwa Yesu, ukienda kwa Roho una divert.
You find when you go to pray in spirit, your thoughts are diverted.
Nani alikwambia? Walimuhuzunisha Roho wa Mungu akapigana vita na wao.
You find that they grieved the Holy Spirit and he stood against them.
Roho Mtakatifu, wewe wakati unaongea kwa lugha, wacha na mambo, wachana na mambo, hawa watu si wako.
Leave the matter of praying for people alone.
Lakini wakati utaenda utamwambia Mungu, ninakumbuka niseme mama bibi rafiki yangu hapa, Mama Mkundi, hiyo haikuwa ya kiroho. Hapana, hiyo ni mimi nimesema Mama Mkundi. Ingine ni wewe unalipea, unaenda Samaria. Nani alikutuma? Hii ndiyo changamoto, unaomba maombi ambaye haijibiwi.
This is why you pray prayers that are not answerable.
Lakini tukiomba kulingana na Roho wa Mungu, jawabu hata huikagi pale, after 2 to 3 hours unaanza kuona vision.
When you pray according to the Spirit, then you must find an answer, a vision coming to you.
Lazima hata iwe hata kuwe ni mtu alikuwa anataka kukufa, lazima uone vision, uone ile shida ilikuwako ile shida inakuwako. Haya, kwa sababu wewe umeenda ukashika neno, wewe hukulipea, si ati kuna mambo ingine, wachana na huyo mwingine.
Leave the other person alone.
Wewe ingia, wewe ni wewe, ndio ile kazi, ufanye hiyo kazi, umalize hiyo kazi, uwekwe kitu kwa mfuko.
You must perform that mandate so that you can be rewarded.
Lakini wewe ulianza sijui, ulianza na Peter, ukaenda nataka ile majina ambayo haina watu hapa. Dorokasi, naona Dorokasi iko hakuna. Wewe umeanza, nani alikupa hii kazi? Wewe unatoka kwa Roho wa Mungu, yule ambaye alikuwa akumalizie shida, alimalizie shida. Hata haijalishi shida ni aina gani. Hapana, haijalishi.
You find that we are drifting away from the Spirit who was supposed to help you from your challenges and problems.
Tuliambiwa hatujui. Kwa nini ukiwa safari unajua mengi? Wewe unatumika ni shaitani, lakini unasema nimeomba. Uliomba nini? Hakuna kitu uliomba.
There is nothing that you prayed for.
Haya. Kwa sababu Roho wa Mungu aseme mimi sijui.
But the Spirit tells you that you do not know.
Ukifika huko Ibilisi anakutumia vizuri. Ombea mtoto, ombea desk, ombea hii mkeka ichukuliwe ni panya. Kwani hii ni yako?
Yet when we go to pray, we find that our thoughts are taken away by the devil.
Wewe na hata unajua, nawe angalia, kuna mahali umekwama.
There is somewhere that we are stuck.
Sababu hakuna kibarua unapewa na Mungu unamaliza na unataka mali. Haya.
There is no mandate that you have been given and you are fulfilled, yet you want some reward.
Ukiingia kwa Roho Mtakatifu, kubaliana. Mimi sijui. Ukiletewa takataka sijui. Ukiendelea sijui, na ukiendelea nakwambia lile jambo umeombea years and years litamalizwa 3 hours or 4 hours. Hiyo shida inaisha. Lakini huyu ni mlevi, amekunywa. Kuna ile inaitwa ile pombe inaitwa power. Sisi kuna majina. Majina moja ni gani? Unajua tulitoka huko sasa hatujui. Wewe unakunywa hii, unakunywa hii ingine. Yaani nani alikwambia hawa watu wako na shida? Hii shida Ni Mungu mwenyewe anataka uombe ndio umsaidie kwa kazi yake.
God wants you to pray so that you can help him in his job and mandate.
Hiyo ndio maana alikupea Roho Mtakatifu.
That's why he gave us the Holy Spirit.
Usijue na usikubali kujua. Amen. Wakati utamalizana na Roho Mtakatifu, kumbuka Julius. Kumbuka Julius. Wewe Mungu umetuagiza tuwaombee wahubiri. Mimi naitwa Julius, kumbuka. Eh? Lakini ile kibarua ulikuwa unapewa ni Roho wa Mungu, pambana naye masaa matatu manne. Hata yes.
Whatever mandate that you were given by the Holy Spirit, pray for it.
Hiyo ingine wewe unajisukuma. Nani alikupea hiyo kazi? Si Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tulikuwa naimba ucio nĩoi wĩra wake wa kũrathi hito ya Ngai ĩrĩho motungata magacĩre mbara thĩ kinye mũthia atheru tũkagu. Sijui ni jina mzuri kuitwa. Hiyo ndio tulikuwa naimba zamani, si sasa ati mchanganyiko. Na daria daria isikanye isioti. Utatukia wapi? Wewe mzee, kuna kitu kama hiyo, kama hujui. Ndio naona badala ya sisi tukue kiroho,
Instead of us growing spiritually,
ndio natukuta bado tunakunywa, tunakula kamshehe na kaugali na tusukuma.
we are still infant spiritually.
Hiyo ni mtoto. Sasa mtoto, hata ukimpatia mtoto pesa, si ataenda na pesa eh? Kama ule mmoja aliiba, akaja na girlfriend yake akapiga pesa akaziweka mtandaoni. We, alikujiwa jana. Alikujiwa jana. Pesa ni kitu. Kuja mimi pesa yangu huficha huku ndani. Ati huyo mimi hata ukiniibia bado nitabaki na ki. Kuna ingine nashikaga na gamu huko kwa miguu. Naweka guru. Wewe usinione ni mchezo. Pesa si kitu inapatikana haraka. Sasa hii sipige pesa, niweke pesa pale. Mimi hangu hata pesa sijapiga pesa. Hata wewe unajua pesa haipatikani haraka. Yule sasa alipi akapatia girlfriend. Hii mtandao. Mimi hata ikiwa na pesa, hata kaliko niko na kibeti, mimi yangu nachunguzia huu. Lazima niende kama ninaenda toilet. Hata rafiki yangu anajua akiniitisha pesa, Kilisi alijaribu kuni hapa, Kilisi kushika vizuri. Nilishika lakini nikabakiza, sababu wako akiona kibeti anasema hakuna hii, hakuna hii. Sasa si atachota yote. Afadhali nitoe ile kitu. Akiulizwa, mimi unajua nikifika kwa nyumba huwa ninawanya shilingi. Najua 50 hapa, 100 hapa, 200 hapa, hiyo nagawanyaga hivyo. Nikifika kwa nyumba ndio ile kitu unaitisha straight 50. Utaona wakiwa wasi. Utaona wakiwa sikilizi naye akaniambia ukitaka watu wafoafoe weka ile. Sasa kwangu siku moja nikaenda nikaweka kilisi, ndio nikatoroka. Akaunti zikafunguliwa so hakuna. Hiyo ni mzuri kilisi. Watu wa kwetu hawajazoea pesa, waliona mzee yako na Aliitisha. Hebu imagine. Aliitisha hata miti ya meno. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunaendelea na maombi, watu wa Mungu tujue, tuanze kujua na ukae ukijua. Kama unaambiwa ni roho, ndio ukue spiritually, uwe na nguvu, uwe na nguvu kiroho. Sababu saa hii roho hapati kitu, sababu si kila roho. Wewe unasugushwa kama mturaya hii. Opea maharagwe, tuna mahindi, tuna maharagwe. Opea unga, opea nyama. Na unajua ukulagi nyama, wewe unajua mshahara wako haikuruhusu ukule nyama, haikuruhusu ukule nyama. Yaani unachanganya mambo haya yote. Hakuna kitu. Ndio unaona tuko wengi waombaji, lakini kiroho.
There are many prayerful people, but spiritually,
Thogora rĩu nĩũgwĩte wa indo ciakwa ngoma, arĩa mwĩ rũgendo-inĩ rĩu mwĩmenyere. Aigĩte thogora wa ũrimũ nĩ itheko, naguo wa nyamũkano akauga nĩ njambanio. Nĩngwaria ndĩna kĩeha ngoro-inĩ na maithori, ndarora wĩra mũingĩ nĩũthũkĩtio nĩ ngoma. Ona cikaro nyingĩ iria ciarĩ kĩgunyĩ. Hiyo mlikuwa mnaimba hizo? Ngoma nĩacitĩmĩire. Yaani yule mtu ati shetani sasa amerudi in full force, sababu ile makao, ile nguvu wewe ulikuwa nayo, kwa sababu ulikuwa najua, mimi sijui. Nawe ukiangalia ulifuka ukafuka ukawa mashua, ukaona ile kijana yako, kila mtu huonyeshwa kijana yake, ukaona sasa kijana yako ako na nguvu, ukaonyeshwa bado kijana yako ako na nguvu. Huyu kijana yako ndio ana represent Yesu ndani ya roho yako. Lakini wengine tunaongea, nilikuta sijui hiyo ndoto ilikuwa aje, nilikuta na hadi ile kijana yangu ya kwanza. Shukrani. Si watoto wengi wako majina mengi. Nikali na mbeba na shuka. Yes. Wewe Yesu wako. Wewe unambeba na shuka? Bado ni mtoto. Yesu hajakuwa mkubwa. Utakuwa mkubwa na wewe ukitaka miujiza, wewe ingia maji ya roho, wachana na watu.
if you want miracles, then you must stand still in the path of Christ and speak.
Hawa watu wote huko, kila mtu unagaiwa kazi. Wewe ukiwa ni muombaji wa roho, tena roho yako unakuwa spiritually. Si mtu ukiangalia sasa ni yule yule, unajikutaka saa ingine umefura kama mandazi. Ati ulifanya aje? Ati unataka kukula mtu, ndio ni kiroho. Hakuna kitu ya kiroho hapana. Mambo ya kiroho na ya kimwili, haya mambo ni mawili ambaye haikai nishi moja.
We find that the things of the spirit and the things of flesh are conflicting against each other.
Mambo ya kimwili ni ya kimwili, na ndio naona sana tunakumbuka kimwili. Yes. Kumbuka, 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 ati hiyo ni roho. Unaomba kwa roho wala ukikutwa. Nawe unajikuta uko na changamoto, kitu ambayo imekulemea na inakaa nawe. Na bado unaangalia, na bado wewe hata ukienda kwa maombi utakumbuka ile mambo umekuwa ukikumbuka kila siku.
We find when we go to pray, we remember the everyday things that we go through.
Ukitaka kuwa muombaji, weka hii vitu kando. Kuwa spiritual.
Be a spiritual person when you go to pray and leave the other matters aside.
Sababu Roho Mtakatifu si anakula, yeah? Anakula haya maombi, anakula chakula kigumu. Unashika maandiko. Anakula nini? Ni maombi, ndio Roho awe na nguvu na maandiko. Maandiko ya Mungu ukitaka kujua unakuwa, fungua, si Unafunga. Fungua maandiko, itakuonyesha mahali uko wapi.
The Spirit partakes the word of God and also the prayer.
Ndio sasa unasikia wengine wamegojeka.
Strong.
Haya. Yesu alikuwa na ugonjwa gani? Wa pneumonia.
What disease did Jesus have?
Haya. Sijui brother kama Yesu alikuwa na ugonjwa wa pneumonia au kifua kikuu. Mbona tunachanganya mambo ya kiroho na ya kimwili? Wewe unachapwa kwa sababu Isaia 63:10 umekataa amri. Yeah, hutaki vile Roho Mtakatifu akupeleke. Hata wewe jioni ya leo sijui nitakuuliza, kuna watatu nitapigia. Yes, baada ya 3 hours, 4 hours umejikuta uko wapi? Kwa sababu ni kama Yesu wa leo, Roho Mtakatifu wa leo haongei. Ai, mimi nimekaa siku mbili bila kuona ndoto. Si tunakuwa na ndoto 10.
It seems like
Sasa wewe unapata kamoja.
the Holy Spirit of today doesn't speak or reveal visions.
Ndio unakuta unakaa upande mmoja kwa sababu Roho Mtakatifu si alikosa chakula. Haya, mtu ambaye Roho Mtakatifu amekuwa na kwa chakoo. Alikuwa na nguvu, unaona sasa ako na miti. Sababu ukirudi kwa dhambi unajikuta uko na miti. Haya. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikosa kwa sababu kila kitu wewe unaendaga na haja. The Holy Spirit ukiomba anajua pesa. Omba 3 to 4 hours uone utakuwa na kitu kwa mfuko. Lakini changanya, lazima uende kwa Fuliza.
You pray in the true spirit and you will find that you'll be rewarded.
Wewe unafikiri unaenda kufuliza Yesu akiwako? Alisema usifadhaike moyoni. Wakati unaenda kwa Fuliza, umefadhaika au umefika mwisho? Si umefika mwisho, umefadhaika, umefadhaika mpaka unafika mwisho. Yes. Unakuta mwingine anakuita mshwari, nataka ujibu maswali kadhaa. Ndio niku? Yes. Jibu hapa. Mimi ni maskini. Si wewe ndio unajaza na unaweka kidole? Au hiyo haiwekwi kidole? Bwana asifiwe sana. Wewe ndio. Kwa sababu wewe spiritually uliisha. Na ukishaisha na nini unakataa? Mtu ako na njaa anakataa nini? Mtu ako na njaa anakula kila kitu.
You find that a hungry person will eat anything that is offered to them.
Nikimaliza nataka ujipime na hii maandiko. Luke, ujipime. Huyo anajipima. Chapter 11. Chapter 11, chapter 11 verse 5. Ujipime kama kuko sawa. Ukikuta kuko sawa, sema haleluya. Lakini nyingine ya Yesu hapana. 11 from verses 5. Yes.
And he said to them, "Which of you who has a friend will go to him at midnight and say to him, 'Friend, lend me 3 loaves, for a friend of mine has arrived on a journey, and I have nothing to set before him?' And he will answer from within, 'Do not bother me. The door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot get up and give you anything. I tell you, though, he will not get up and give him anything because he is his friend. Yet because of his impudence, he will rise and give him whatever he needs. And I tell you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks it will be opened."
Amen. Huyu ni mtu mmoja.
It is one person,
Na huyu mtu alipata mgeni
and he had a visitor.
saa ile mbaya, sijui saa 6. Saa 6 ni saa 6 za usiku. Si wakora ni wengi kwa barabara. Kuna mtu atakaa kutoka nje saa 6. Hata kama kuna stima unaakisha. Sababu wakora ni wengi. Na kwa sababu mawazo yako imeandikwa wakora wanakuanga saa 6.
Hata kama kuna toilet unaenda. Naonaga kama mtu anaendaga akiwa onwama, kwa sababu akona ile niwe. Yesu naye akajua kumbe kuna ile masaa mzuri, sababu hii wakati ingine sijui Brother Isaac utatuwekea 11th hour, sababu 11th hour tukimaliza. Kwa nini? Kwa sababu saa 6 ikifika kila mtu anataka kuwa amela.
At midnight, everyone seems to be asleep and wants to be asleep at that time.
Yesu naye akaongelesha watu wake.
Jesus spoke to his people.
Ati mtu alipata mgeni saa 6 za usiku,
A person got a visitor at midnight,
na yeye hakuwa na kitu. Mwenye nyumba hakuwa na kitu ya kupea mgeni wake.
and he didn't have anything to offer to the visitor.
Hebu angalia vizuri, yeye hakuwa na chochote.
He didn't have anything.
Akatoka hapo
He came out of that place
akaenda kwa mwenye duka.
and he went to the shopkeeper.
Hebu angalia Luke 10:22. Sababu ndio sasa wewe ujue, wewe ukihamia unahamianga huko kwingine unafikiria ni sawa. Wewe mruliza tu kwa sababu unajua majina.
Luke 10 verse 22, it says, "All things have been handed over to me by my Father, and no one knows who the Son is except." Sorry, I repeat, all things have been handed over to me by my Father, and no one knows who the Son is except the Father, or who the Father is except the Son, and anyone to whom the Son chooses to reveal him.
Amen. Ujue hii mambo haijulikani na watu wote.
This matter is not known to everyone,
Eti hizo ndio mambo yote, si wote.
that Jesus is everything.
Yeye alipewa kila kitu, kwa hivyo kila kitu iko na Yesu wangu. Kwa sababu mahali alikosea chakula alikuwa akiwa uangalie ni wale watu Yesu mwenyewe anawafunulia ati yeye ndiye mwenye kila kitu. Si wote tumeokoka tunafunuliwa Yesu ni kila kitu. Hapana. Ni wale Yesu amewafunulia ati mimi ndio mwenye kila kitu.
Jesus chooses who to reveal to that he is everything and everything is in him.
Ndio unakuta si tuko wengi wahubiri mimi na mimi, si tuko wengi. Ni wangapi wanakulia neno? Nilikwambia kwenda hosi kuta apostle. Ndio ujue wako huko. Na wao wengine wako na majina kubwa, wako huko kwa sababu Yesu kwao hajawafunulia ati yeye ndio mwenye kila kitu.
We find that there are many dignitaries that are in the hospital because Jesus has not revealed himself to them.
Kwa hivyo ukihubiri ujue kuna wale wamepata revelation, mimi ndio kila kitu. Kwa hivyo wakiwa na shida, Yesu nakuja kwako.
There are those who Jesus has revealed himself to them, and he gives them everything.
Haya, huyu rafiki yangu akamwendea Yesu, akagogagoga,
We find that this person went to the Jesus, who is the shopkeeper in this case, and knocked at the door.
akamwambia mikate tatu na sukari na majani na kahawa na hiyo ingine.
And he requested for some items.
Mwenye nyumba akajibu, tumelala.
And the owner of the shop answered that he was asleep.
Haya, Yesu akaongeaje? Nataka uone Yesu, unajua hujamuona verse 8, ni 7 au 8? 8.
Verse 8, I tell you, though he will not get up and give him anything, because he is his friend, yet because of his impudence, he will rise and give him whatever he needs.
Amen. Angalia Yesu kama hujui. Yesu lazima usimame. Sitoki hapa usiponibariki.
You must stand still in that place, that you will not get out of that place until you are blessed.
Ukimwambia, ukiangalia huyu mtu mikate tatu, yeye aliendelea. Eh?
Aliendelea na maombi yake.
He persisted in prayer.
Akaendelea, akaendelea. Yesu akasema, hata kama wewe si rafiki, lakini umemsukuma Yesu vizuri,
He said that even if you are not my friend, but since you have persisted,
atakupea kila kitu.
he will give you everything you need.
Amen. Kwa nini amepewa? Watu wale wengine wote walilala saa ngapi? Saa 2, saa 3, saa 4. Unakuta kibogoyo ako pale, alilala tu, alilala. Na mtu anaambiwa, unasoma maandiko, unasomea watu, omba utapewa. Kwenda ukaombe shaitani. Omba. Hata imeandikwa, imeandikwa wapi? Through persistence ndio ilifanya huyu mtu ape.
You find that it is through persistence that this person was granted whatever he needed.
Huyu mwingine alipewa nini? Ndio unaona tunawacha pesa kwa Yesu. Tunawa? Kwa sababu yule roho tulikuwa tupitie njia yake hakupata.
We find the spirit that we were supposed to go through, then he did not gain his strength.
Haya, ukitaka kujua wewe unaendelea vizuri, Biblia inakwambiaje? Ile ni saa 6, sukumana mpaka upate a vision. Kama hujapata a vision bado, wacha kwenda kulala, kwani unaitishwa usingizi
We find that we are told after midnight you are supposed to pray until you get a vision.
mpaka uombe. Kuna ile ile jambo ukipeleka hiyo jambo yeah? Mungu, kuna kitu, sio ni Kikuyu yangu, kuna kitu nataka unisaidie, nina shida hii na Kikuyu. Niingie kwa Roho Mtakatifu, sitoki mbali, lazima hiyo, na make sure umepata a vision kabla hujaingia kwa kitanda. Ukienda kuingia kwa kitanda, already uponyaji already uko naye, umeponywa already. Ile uko na vision ati nimekupea hiki, kile ulikuwa unaitisha, unajikutaka umepewa.
When you pray in spirit, you find that you will be given the vision. Whatever that you are praying for has been granted to you.
Lakini ikiwa Yesu hajakuongelesha,
But if Jesus has not spoken to you,
mwenye nyumba hajaongea,
the owner of the house has not spoken to you yet,
na wewe unalala, unalala. Yes, tunagojeka. Tukilala si tunaamkaka bado tukiwa na maroho, kwa sababu yule alikuwa alimalizie shida zako. Mimi sikuandamana naye, andamana na Roho Mtakatifu mpaka uone shida yako imei. Lakini kama haja kuongelesha, una imani gani? Hebu niambie ni imani gani uko naye?
what faith do you have if the Holy Spirit has not yet spoken to you?
Umeombea mtu asubuhi unamkuta bado ni mgonjwa. Yes. Uliambiwa ni roho amepona. Na wewe ulienda kitandani ukalala ukadhania. Unajua huko nje kuna mambo nyingi. Amini, amini, amini Bwana Yesu atatenda. Amini Bwana Yesu, ukinywa dawa fulani ya kilomita utapona. Kama ni mgonjwa umewacha akiwa mgonjwa, hata asubuhi atakuwa mgonjwa. Yesu amekwambiaje?
What has Jesus said to you?
Ndio unakuta sisi tulifika mahali tukaona hapana, afadhali tupoteze mali na tupoteze usingizi. Yeah. Afadhali upoteze, afadhali kesho niamke nitumie 20,000 kuliko mimi niongee na Yesu.
We find to ourselves that it's easier to spend money rather than to speak to the Holy Spirit.
Ati unajua vizuri. Yeah? Si ni rafiki yangu, niko na rafiki hapa. Mimi simwambiagi na mdomo nampenda, hata yeye anajua.
Sijui madam, nimekwambia nakupenda lini? Ati kila nikizungumza, you know I love my wife. I hate my wife so much. Yeye ndiye anaamusha mashetani zangu. Kwani wewe ni nani anaamusha mashetani zako? Wakati nijua hivyo, sasa nianze kutengeneza urafiki naye. Anatenda jambo nalisikia. Siku hizi sisikii mengi, najua nimepigana vita ya imani. Nimepigana vita ya imani. Kwetu hakuna kelele na hakuna mkutasari na habari kamili. Kwetu hakuna. Kwa sababu nakuta kuna jambo hatafanya. Mimi nasikiza ground. Bwana atubariki sana. Thank you. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ninakushukuru kwa sababu wewe unastahili kwa kila jambo. Wewe kweli umeona vile tu umepambana na maandiko yako, vile neno linatuambia Baba, tunakuta sisi hatufuati vile maagizo, kwa sababu ukituambia tuombe hatujui tutapasavyo kuomba. Sisi tukifika kwa maombi tunaelekea njia zingine zile ambaye wewe unatuambia vizuri na unatuhakikishia hata tukiomba kwa Roho tutakuwa washindi. Lakini kwa sababu sisi ndani yetu kuna mpinga neno ndani yetu anatupokonya ile mawazo tulikuwa naye, hata hatujui tupasavyo kuomba, tunaelekezwa njia hizi na zile zingine. Tukielekezwa njia hii na ile ingine, Baba, tunajikuta tunaomba, tunasinzia, tunawaza vibaya, tunatengana na tena tunakuwa watu ambaye wako na wivu. Lakini wakati mambo haya inaendelea, hakuna mtu anasema ati yeye haombi. Kila mtu ni muombaji. Wengi wetu tuko na Roho Mtakatifu, lakini neno lako linatuambia tukikataa sheria za Roho Mtakatifu, wewe unaturudia, unatuchapa, unatuletea vita. Lakini kwa wale ambaye wametii neno lako ati hatujui itupasavyo kuomba, wanajengeka kiroho, wanakuwa na nguvu, wanakuwa na uwezo wa kumshinda yule mwovu Ibilisi. Lakini wengi wetu Baba ni wale ambao tunakubaliana na ile message yoyote ambayo tunapewa, tukiambiwa ombea furaha kitu fulani na haya, tunaingia Baba, tunakuwa jela kwa sababu